Hapa mbele saa ile baba anapanga watu yake katika nchi hii, niko na hakika gavana ya Wajir atakuwa hapa mbele, niko na hakika. Hakuna gavana ambaye anafanya kazi kushinda yeye hapa Kenya. Yeye ni mtu ambaye anaheshimika na mimi naomba Waiguru akimaliza wakati yake ya kuwa chairman ya Council of Governors, mule anafaa kuwe chairman ni Governor Jiir ndio anafaa kuwe chairman baada hiyo. Tumeelewana?
Wajir oye! Mimi nina furaha tele. Leo hii nimefika hapa Wajir na nimeona watu wengi wamejitokeza wakiwa ndani ya chama cha ODM. ODM. Wacha la kwanza kabisa nishukuru gavana wenu. Gavana, wakati nilikuwa nakuja pande hii nikiwa na rafiki yangu Yusuf, nikaonyeshwa hospitali ile unajenga pale, nikashangaa sana. Ni hospitali ya kimataifa, na hiyo ni ishara ya kwamba devolution inaweza fanya kazi. Lazima tushukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kutuletea ile kitu tunaita devolution. Jambo la muhimu ni kwamba serikali kuu, ile serikali iko Nairobi, lazima ahakikishe pesa yote ambayo inastahili ije hapa chini imekuja.
My friend Governor Ahmed Jiir, mimi nasikitika ile term moja ulipoteza, hii Wajir ingekuwa mbali sana wewe. Hii Wajir pale ulipoiwacha, ile term moja ulipoteza ingekuwa mbali sana. Lakini wanasema chelewa bora ufanye nini? Ufike. Si Ahmed amerudi? Si kazi anafanya? Si anaendelea kufanya? Na akimaliza hapa tutashikana mkono na yeye twende katika siasa ya kitaifa. Atakuwa mtu mmoja muhimu katika serikali ya 2027, serikali ya chama cha ODM. Tumekubaliana?
Baba amekuja, mna furaha. Waswahili husema hayawi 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 hayawi. Tulikuwa tumesema tutakuja Wajir, tukaja maneno hapa na pale, tukaahirisha tena tukaahirisha, lakini mwisho tukasema hata kama nini itafanyika, siku ya tarehe 7 mwezi wa 3, yani Alhamisi, tutafika wapi? Wajir. Sisi tumekuja. Natoa shukrani sana kwenu kujitokeza kutupokea hapa siku ya leo. Pili, natoa shukrani kwa gavana wenu hapa, huyu Abdullahi, huyu kijana anaitwa Abdullahi Jiir, gavana wakati wa Wajir, kutualika sisi tukuje hapa siku ya leo. Sasa pili, nataka kutoa shukrani sana kwa watu wa Wajir kwa kusimama imara na sisi miaka nenda rudi. Tangu zamani watu wa Wajir wamekuwa na msimamo, kila mara wamekuwa wanasimama kwa upande ya haki. Kwa natoa shukrani sana kwenu kwa kusimama imara. Sasa mimi nimekuja wakati huu ambaye mmetoka juzi, kulikuwa na mvua mingi sana, ikawa ni mafuriko hapa kwenu, lakini vile vile nimekuja baada ya hii uchaguzi ambaye tena mmechagua rafiki yangu Jiir kama gavana tena. Yeye ndiye alianza kuleta lami mara ya kwanza hapa Wajir. Na kusema hapa mashariki wakati yote vijana walikuwa hawajaona lami. Huyu yeye akaleta lami ya kwanza hapa, sio? Yeye ndiye alikuwa gavana wa kwanza. Sisi tulipigania sana tulete ugatuzi, devolution. Wale jamaa walikuwa wanapinga sana. Ndio vijana wengine mao vijana sana hawezi kuelewa vile mambo yalikuwa hapa. Tulipokuja hapa mara ya kwanza, eneo hii ilikuwa inaitwa Special Operation Zone.
Ulikuwa huwezi kufanya mkutano namna hii bila kupata kibali kutoka kwa bwana DC. Sasa kama ungekuwa ungepiga tear gas hapa, ungekuwa umepiga watu. Tulisema tunataka ugatuzi. Wakati hiyo ilikuwa kule hapa North Eastern kulikuwa PC iko kule Garissa, DC iko hapa Mandera, Wajir, alafu DO kwa division, alafu chief, assistant chief mpaka headman huko chini. Sasa hao kazi yao ilikuwa tu ni kuja kutoa onyo kwa wananchi. Kija kwa mkutano namna hii, wako na crown na kutoa onyo kwa wazee na vijana, lakini kulikuwa hakuna maendeleo yoyote. Watu walikuwa wanangoja mwaka kila mwaka Nyayo inakuja. Nyayo akija namna hii anakwenda kule kwa nyumba ya DC, anakutana pale na wazee, alafu baadaye anakuja kwa baraza anaongea. Akitoka kule anakwenda anatoa pesa hii igawanye kwa wazee, wazee wanachukua hii na hii na hii. Yale maneno yote ambayo ilisemekana yote inasahaulika. Wataongea juu ya mambo ya maji, juu ya mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya mashule na kadhalika. Nyayo akisimama atasema natoa amri kwa waziri hii fanya hii, waziri hii fanya hii, mambo yanakwisha hapo hapo. Tena mwaka ingine ninangoja. Tulisema hii maneno itakwisha tukileta ugatuzi hapa. Ugatuzi pale ambaye wananchi wanachagua viongozi wao wao wenyewe. Sasa badala ya kuwa na DC na PC, mko na gavana ambaye amechaguliwa na wananchi wenyewe, na pesa inatoka Nairobi moja kwa moja. Gavana yako hapa na serikali yake, hako ni mawaziri wake, wabunge wako hapa hapa Wajir. Si ni mzuri? Si ni maendeleo? Si maendeleo? Alipoingia pale, yeye ndiye akawa wa kwanza kutengeneza lami hapa Wajir Town. Alafu akaanza miradi mingi hapa ya maendeleo, hospitali akajenga tena. Sasa anapandisha hiyo hospitali na kuwa level 5, tena ingine level 4, zingine najenga zingine yote, naniambia mimi karibu 15 hapa katika Wajir County. Sio ni maendeleo hiyo?